Katika kila mwaka kuna changamoto zake, lakini pia ndani ya hizo changamoto mimi naweza kusema kwamba ndimo kuna fursa zenyewe. Kwangu mimi mwaka 2018 umekuwa ni mwaka wa, naweza kusema kwamba kuna wakati nilipata changamoto sana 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 sana, hasa kipindi cha katikati hapo mwezi wa 3, wa 4, wa 5 hapo. Lakini naweza kusema pia kwamba ndani ya hizo changamoto niliweza kupata fursa, kwa sababu namshukuru sana Mungu alinisaidia kwa mimi kuweza kuvuka zile changamoto. Nasema kwamba Bwana Yesu alinisaidia kupata fursa nyingine, kwa sababu nimeweza kuona fursa zingine ambazo laiti nisingeweza amini, laiti kama asingenivusha ndani ya changamoto hizo na mimi nikakubali kupitia changamoto hizo, huenda nisingeweza kuyapata yale ambayo niliyapata kwa mwaka huu 2018. Kwa hiyo mwaka huu kwa kweli naweza kusema kwamba umekuwa ni mwaka wangu wa fursa za kiroho, za kimwili, kwa sababu naweza kusema hivyo. Sababu kubwa ya mimi kusema hivyo ni kwamba nimeuona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nami katika maeneo mengi, sio machache, maeneo mengi, na hasa tunaweza kusema kwamba ni maeneo yote nimeweza kuona mkono wa Mungu. Kwa hiyo ninapotarajia mwaka 2019, ninautarajia kwamba ni mwaka wa fursa nyingine, ni mwaka ambao ninaenda kumuona Bwana Yesu Kristo akijifunua kwangu kivingine katika maeneo mbalimbali ya maisha yangu. Na hivyo basi nipende kusema kwa ndugu, jamaa na rafiki zangu wote, heri ya mwaka mpya 2019, na ninatumaini utakuwa ni mwaka wa amani, mwaka wa baraka, mwaka wa fursa kwako. Ya Happy New Year 2019. Thank you.